Vipi hali yako kwa sasa?
Nashukuru.
Nadhani kidogo anapata uafadhali.
Naona uko vizuri sasa. Naendelea vizuri. Na imani ipo siku utapona. Dokta.
Naam.
Naona sasa una improve. Na umeonyesha kama wewe ni daktari kweli. Unajua furaha nilokuwa nayo, natamani nipite kijiji kizima, nipige kelele niwaelezee kazi uliyoifanya. Naamini wananchi wote watakubali uwezo wako. Na mwenyekiti kama atasikia habari hii atapongeza.
Nashukuru. Unajua Marashi, hizi kazi za udaktari ni kazi za kujitolea na inahitaji umakini mkubwa sana na ufanisi wa hali ya juu. Kutibu watu si jambo dogo au jambo la kawaida. Na hata hali hii aliyokuja nayo bwana, hata mimi kidogo ilinishtua. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepambana kadri ya uwezo wangu. Leo kidogo anaweza kusimama hata kupata afadhali kidogo. Unaweza kusimama kidogo.
Ni kweli.
Unaweza kidogo. Tembea kidogo.
Mwacha wewe.
Hebu. Sogea tu kidogo au sio?
Hatua mbili.
Sogea kidogo tu, kidogo hapo hivi. Mradi.
Basi.
Kwa hiyo nafikiri hatakuwa na muda mrefu sana atafanya shughuli zake za kawaida. Lakini nafikiri labda ule mshtuko wa kudondoka ndio umefanya hizi joint hizi kuwa kidogo na matatizo kidogo.
Fisi. Shikamoo.
Kwenu. Wote tulivyokutana hapa. Kwa hiyo ndio unashindwa kunielewa kila siku ninachotaka kukwambia mimi. Nimeshakuonya muda mrefu sana. Achana na kakaangu. Lakini unashindwa kunielewa Kalunde. Nikwambieje? Niongee mara ngapi kuhusu kakaangu? Eh? Nimeshakwambia sihitaji uwe na kakaangu. Unashindwa kunielewa.
Wifi, mbona mimi nakupenda? Yaani hata sielewi kwa nini unanichukia. Na kuhusu Kea, mimi na Kepi tunapendana.
Unampenda kweli kakaangu wewe?
Mimi nampenda. Na mbona hata wapi hospitali mimi naenda kumuona kila siku.
Unasemaje? Kalunde? Yaani nifike hadi hatua kwenda hospitali? Jamani, yule ni kakaangu Kalunde. Nimeshakwambia muda mrefu. Sasa sihitaji uwe naye. Mbona unashindwa kunielewa? Eh? Hivyo babangu amefariki, mamangu kafariki. Nimebaki mimi na kaka yangu. Kitu gani cha tena uendelea kumfuata kakaangu? Na unasema kwenda hadi hospitali, eh? Hivyo nikwambia lugha gani unaweza kunielewa Kalunde? Nimeshakwambia Kalunde. Kuanzia sasa hivi sihitaji uwe na kaka yangu, sihitaji uwe na kaka yangu. Sasa basi, naomba urudi ulikotokea.
Hivi mpenzi wangu, mbona siku hizi umebadilika sana? Yaani wewe ni bize bize na dokta. Yaani sasa hivi ule ukaribu wangu mimi na wewe umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kiukweli sielewi. Masaa zote uko na dokta na dokta. Kiukweli mimi kwa sasa hivi sikuelewi kabisa.
Ni kweli huwezi ukanielewa, lakini naamini ipo siku utanielewa tu. Lakini unajua kabisa matatizo yaliyokuwa hapa kijijini, na kijiji kimeamua kwenda kumtafuta daktari mada atatue tatizo hili. Daktari hawezi kufanya kazi peke yake, ameamua kunichagua mimi kama msaidizi wake. Sasa huu biza unaotokea lazima iwe hivi, kwa sababu hili tatizo ni kubwa, na daktari halali anahangaika usiku na mchana. Wakati mimi tuko hapa tunaongea, daktari yupo na viongozi anaongea. Sasa usinilaumu mimi kuwa bize na utafuta usalama wa kwako na wanakijiji pia.
Hapo hapo kwa dokta. Hivi yule ni dokta kweli au yani mtu ambaye amekuja tu kuwadanganya wanakijiji wote?
Ruti mpenzi wangu, tatizo hujawahi kuona muujiza wowote, na ndio maana huwezi kuamini mwingine kwa kusikia. Huyu daktari ni professional, kijiji kizima kimemwamini, kimeenda kumleta hapa. Wewe unataka kumkosoa? Kwa nini wasikuite wewe au usiniite mimi? Umeenda kumuita mtu kama yule? Ameaminiwa na anaweza kazi ambayo ameletwa kuifanya, na nina hakika lazima itafanyika. Namwamini sana.
Marashi, nasema hivyo kwa sababu nikikupoteza sitokuwa kwenye amani tena. Napenda uwe karibu sana na mimi.
Ni kweli nalijua hilo, nami sihitaji kukupoteza wewe. Mapambano yangu yote kuhakikisha tunabaki pamoja. Siifanyi hili kwa sababu yangu peke yangu au kwa sababu ya dokta asifike. Nafanya kwa sababu yako na wanakijiji. Najua siku moja nikikupoteza utaumia sana, utaumia. Nawe ukinipoteza mimi utaumia sana. Ndio maana nafanya hivi ili mradi mambo yaende sawa. Na usije ukaeneza imani zako kwa watu wakamuona kwamba daktari sio kweli. Atamshusha nguvu na mimi pia nitavunjika imani. Amini kwamba daktari anaweza na hili swala litaisha.
Sawa. Taona ukweli utajulikana pale inapojulikana kitu kimetokea.
Kweli.
Tutaona kama ni kweli au uongo.
Wewe unakuwa na wasiwasi sana. Hebu kuwa huru yani. Yaani wewe ukiona mimi nimeenda hivi kwa daktari, yani usiwe na wasiwasi kabisa. Au hivi ndio nakusumbua.
Nakupenda ndo maana nafanya haya yote.
Na mimi nalipiza upendo wako kwa kuhakikisha hili swala linaisha.
Waliokufa wote wanasema mimi ndo nimewaua, nimewatafuna nyama. Ni kitu ambacho mimi sielewi kwa sababu sijawahi kuwa mchawi na wala sijawahi kumloga mtu. Kwa nini wananizushia kitu kama hicho? Kwa wewe ukiwa kama Shemasi unanisaidiaje kwa hili?
Cha kukusaidia mimi sina, ila enza nyuma za wazee wetu kulikuwa na sehemu moja.
Okay, sawa. Ila Liata, tambua kwamba bila kuwa na wewe nahisi dunia hii itakuwa inanielemea, lakini nikiwa pamoja na wewe nahisi dunia nitakuwa nimeitawala.
Mimi nimekuelewa. Naomba nikuache uendelee na safari zako, ila nahitaji majibu mazuri kama ulivyosema.
Sawa, sijali.
Nashukuru.